Nilivyoponzwa na Sauti Yangu sehemu ya 17. Mimi naitwa FelixMwenda, mtunzi anaitwa Hans Marcelin. Nambari zetu ni 0677 062 012. Simulizi hii unaweza kuipata yote katika YouTube channel yetu hii ya Simulizi Mix. Sehemu ya 16 tulisha pale ambapo nilikuwa nimeshafika kule ambako Zena alikuwa ameniomba tukutane, na nilikuwa nastaajabu sana kama ni kweli ilikuwa ni uhalisia au nilikuwa ndotoni. Kilichoendelea karibu sana, hii ni sehemu ya 17. Lakini nilipoanza kuzikumbuka kumbukumbu za nyuma, nilijua kwamba ile haikuwa ni ndoto, bali ilikuwa ni kweli kabisa yale yote yanaendelea kutokea. Felix, agiza tu chochote ambacho nataka. Nilishtuliwa na sauti hiyo ya mwanadada Zena, na nilipokuwa nimeangalia pembeni yake, tayari mhudumu alikuwa ameshasimama kusikiliza oda hiyo. Naomba uniletee milkshake pamoja na kuku. Nadhani inatosha. Nikatoa oda hiyo. Felix, haunywi waini? Zena akanihoja mara baada ya yeye kuagiza. Mi waini sijawahi kabisa kutumia Zena. Oh my God. Kwa nini Felix? Oh, okay. Leta Henry. Leta pia G.R. Richback. Leta Grand Cru. Lakini pia leta kwa Didi Nuts mbili. Nilishtuka sana na kuyatoa macho yangu mara baada ya kutaja waini hiyo, kwani hiyo ilikuwa ni waini yenye bei sana hapa nchini na hazipatikani ila kwa watu wenye uwezo wa hali ya juu pamoja na watoto wa wafalme tu. Waini hiyo ilikuwa na gharimu shilingi milioni 46 za Kitanzania. Sasa iweje agize waini ile? Nilikuwa nashtuka sana. Nilikuwa nashangaa sana kuona yale yote yalivyokuwa yanaendelea. Mhudumu yule akaondoka kuelekea kufanya hivyo alivyokuwa ameagizwa. Zena, mbona umeagiza kinywaji cha gharama sana? Nikajitukia nikawa nauliza. Zena alibaki akiniangalia kwa pozi huku akiwa anatabasamu tu. Alikuwa anatabasamu Zena. Usijali. Sisi wanafunzi tunawekaga pesa za bata, na tunapoamua kufanya bata basi wale linakuwa ni bata kweli kweli. Jambo lilo likadhihirisha kabisa kwamba Zena hakuwa mtu wa hali ya chini, na kama si mtoto wa kigogo wa serikalini basi atakuwa ni mtoto wa mpiga dili mkubwa tu. Muda mchache baadaye vikaletwa vile vinywaji vikiambatana na kuku wawili pamoja na milkshake ya strawberry moja. Aliweza kuleta mhudumu ile oda. Tukaanza kula huko maongezi yetu ya hapa na pale yakiwa yanazidi kuendelea. Felix, Zena kaniita. Nikanyanyua uso wangu kuweza kumtazama. Inawezekana ukawa na kila kitu katika maisha, lakini bado maisha yako yakawa hayana furaha kabisa, ikawa hujapata kitu kimoja tu muhimu katika maisha yako. Unamaanisha nini? Zena akatabasamu na kunitazama kwa kulegeza macho kidogo kabla hajazungumza. Vizuri sana Felix, akazungumza huku akiwa anatulia kidogo na kutafuna kipande cha kuku alichokuwa amekikata kwa kutumia kisu na kukiingiza katika midomo yake. Nikajitukia nikitabasamu kwa jinsi alivyokuwa nakula, ni kama vile alikuwa amenisoma ni kipi ambacho nilikuwa napenda. Alikuwa nakula vizuri sana Zena, alikuwa nakula vizuri. Mimi ni kama mfungwa aliyemo ndani ya gereza huku nikisubiri hukumu yangu ya mwisho. Alizungumza kauli iliyonifanya niwe njia panda na sijue kabisa kipi ambacho alikuwa amekusudia, lakini nilipokuwa nataka kuuliza kuhusu nini anamaanisha, akanizuia na kisha kuendelea kuzungumza. Felix, mimi tangu nimeumbwa sijawahi kabisa kupata mtu ambaye kwa asilimia zote moyo wangu ulimkubali, lakini kwako nimesalimu amri na kukiri waziwazi kwamba nakupenda sana na nahitaji kuwa nawe, ikiwezekana pia nikuzalie watoto. Nikabaki nimeyatoa macho mara baada ya kauli hiyo, kwa sababu nilikuwa sitegemei kabisa maneno hayo kutoka kwa mwanadada yule. Nilikuwa sitegemei kabisa kama atakuja kuzungumza vile. Nilikuwa sijategemea kabisa kupokea maneno kama hayo. Zena, mbona umeniona siku moja tu, mara leo ushanipenda? Nikazungumza vile nikibaki nimemkodolea macho mwanadada yule ambaye hakika kimuonekano wake alikuwa amemzidi uzuri mpenzi wangu Anita. Zena akatabasamu kabla ya kujibu swali hilo. Felix, nasikitika sana kwa wewe kufikiria kwamba nimeanza kukupenda leo ama jana. Hapana, nimekupenda muda mrefu sana kabla hata wewe hujafahamu kwamba Zena ni shabiki yako.
Maneno hayo yaliyokuwa yamenyoka ya mwanadada huyo yaliniacha bila hata kuwa na swali moja. Sawa, nimekuelewa Zena, lakini kwa kuwa ni ghafla sana, basi naomba unipe muda wa kutafakari jambo hilo. Nilizungumza hayo mara baada ya ulimi wangu kuwa mzito sana. Kila nilipokuwa nahitaji kusema kwamba nina mpenzi, nilijikuta kwamba nashindwa kusema vile. Nilijikuta nashindwa kusema kwamba nina mpenzi. Zena akatabasamu na kukubaliana na kauli yangu ile. Tukaendelea kula hadi pale muda ulipozidi kwenda, na hapo ndipo tulitoka ndani ya hoteli hiyo na kisha kuondoka zetu. Nilimpa lifti dada yule kwa kuwa yeye hakuja na usafiri wowote. Nilimpitisha hadi chuoni kwao mawasiliano na kisha kuanza safari ya kuelekea kwangu. Ghafla nikiwa njiani, kuna wazo moja likanijia na kusababisha kuiumiza akili yangu kwa kuweza kutafakari. Lilikuwa ni swala la malipo mara baada ya kupata vile vyakula. Nikaanza kujiuliza swali. Nilianza kujiuliza maswali nikiwa kwenye gari. Hivi yule dada alilipa kweli? Tulikula tukamaliza hadi tukaondoka. Ina maana alikuwa na oda au? Nilijiuliza swali hilo huku nikiwa na wazo kwa vitendo kwa kuichezesha mikono yangu huku gari lilikuwa linaendelea na mwendo. Lakini nikapotezea wazo hilo. Baadaye nikawasili nyumbani kwangu. Sikufanya lolote zaidi ya kujitupa tu kitandani. Mara nikaisikia message ikiwa inaingia katika simu yangu. Nikaichukua simu hiyo kwa taabu kutokana na usingizi ambao ulikuwa umeshaanza kuninyemelea. Nikaifungua message ile. Message ile ikanifanya nijinyanyue kitandani na usingizi kuniisha muda ule ule. Niliweza kunyanyuka pale kitandani. Asante sana darling, nimefika salama. Ilikuwa ni message kutoka katika nambari ya mpenzi wangu Anita nilikuwa nimemsave. Anita. Nikajistukia nikiita jina hilo kwa mshangao mkubwa sana. Sikuamini kabisa macho yangu kama kile ambacho nilikuwa nakiona kilikuwa ni kweli ama nilikuwa ndotoni. Je, waje Anita nitumie message kama ile? Nilikuwa nashangaa tu. Nikajaribu kufikicha macho yangu ile kama naota basi ndoto hiyo iweze kupotea, lakini hakuna chochote ambacho kilibadilika. Bado ujumbe ule kutoka kwa mpenzi wangu Anita ulibaki vile vile. Nikiwa bado niko kwenye sintofahamu ile, ndipo nikapata wazo. Ndio, lilikuwa ni wazo. Lilikuwa ni wazo la kumpigia mpenzi wangu Anita ili nijue message ile alikuwa anakusudia kitu gani. Nikapiga simu hiyo. Nilishangazwa sana mara baada ya kuambiwa kwamba haipatikani. Nilishangaa sana kuona vile. Nilikuwa nashangaa sana kuona kwamba nambari ile ilikuwa haipatikani. Sasa kivipi isipatikane wakati ilituma message muda sio mrefu? Nikajiongelea nafsini kwangu, nilikuwa najaribu kupiga tena na tena nambari ile, lakini majibu yalikuwa ni yale yale. Nambari ya Anita ilikuwa haipatikani. Nilichoka sana kiakili hata kifikra vile vile, na hata message ile ndio ilizidisha kabisa kunichosha. Nikajiachia kitandani ambapo hata muda usingizi uliponipata sikuweza kutambua kabisa. Nililala kitandani. Nilikuja kushtuka kukiwa kumeshakucha. Nikajiamsha kitandani huku nikiwa na mchovu wa mwili. Nikaelekea bafuni ambapo nilifanya usafi wa mwili na kurejea chumbani kwangu nikiwa na tafakari nikifungua kinywa gani nitumie asubuhi ile. Lakini nikiwa na tafakari jambo hilo, na ndipo wazo la mpenzi wangu Anita likanijia, na mwili wangu pia ulisimka kwa sababu ni muda mrefu hatukukutana katika maeneo yetu ya kujidai. Nilitabasamu, nikachukua simu yangu kwa ajili ya kumpigia Anita, kwani nilijua kabisa kwamba muda ule atakuwa kwake, kwa sababu kipindi chake kilikuwa kinaanzia saa 4 asubuhi na hiyo ilikuwa ni bado saa 2 tu. Nilijua kwamba lazima atakuwa nyumbani. Nikaiweka simu sikioni kuisikiliza simu hiyo mara baada ya kuzipiga nambari zake. Moyoni ilikuwa wazo la kumkumbusha meseji ile usiku lilikuwepo. Nilikuwa nahitaji pia kumuuliza kuhusu meseji ile. Mara baada ya kuita kwa muda mrefu, simu ile ikaweza kupokelewa. Iliweza kupokelewa simu. Hello baby, nilizungumza mimi mara baada ya Anita kutokuongea chochote mara baada ya simu hiyo kupokelewa. Kwa nini lakini unanifanyia hivi Felix mwenzio? Kwa nini? Sauti hiyo kutokea kwenye kinywa cha mpenzi wangu na kusikia live masikioni mwangu kupitia simu yangu ya mkononi ilionyesha kuwa ni wazi kabisa kuna jambo aliko sawa sawa. Alikuwa anazungumza kwa kulalamika Anita. Nini tena mke wangu? Nini? Nikauliza kwa mshangao. Kwa nini lakini unanifanyia hivi? Napiga simu mara inatumika. Natuma message zinafeli. Kwa nini lakini Felix? Yale mapenzi uliyokuwa ukinionyesha awali yako wapi? Ya lengo lako lilikuwa ni kunichezea tu na kuniacha. Anita alizungumza vile kwa masikitiko makubwa huku akiwa anakaribia kulia.
Alikuwa anazungumza vile Anita. Kilichoendelea tukutane katika sehemu ya 18. Mimi naitwa FelixMwenda.